Benson inasukumwa kwenye njia kule, tengeneza sasa vizuri nafasi, wanacheza Ihefu, anaiweka tena kule, Marouf anacheza kule, anaweka bao la kwanza. Ihefu wanaweka bao la kwanza, bao walinzi wa timu ya Mtibwa wameshindwa kumzuia Nas, yule ni Duke Abuya, ambapo Ihefu wanatangulia. Duke Abuya anaupenyeza ule mpira vizuri, ni mpira ambao ulianzia Oguchuku Ochuku akaiweka tena vizuri, mlinda mlango Ndikuma na Justin akiwa hana la kufanya, alishindwa kuucheza ule mpira. Jimson Mwanuke, Ernest Malonga fanya kazi moja ya maana zaidi. Haya, heka heka tena inawekwa kule, anaweka tena ndani ya nyavu, bao la pili. Marouf Tchakei amehakikisha kwamba mkwaju ule unakwenda katika nyavu za timu ya Mtibwa na inakuwa ni sehemu ya maangamizi. Mambo yanazidi kuwa magumu kwa Mtibwa. Shuti moja kali sana, goalkeeper ni Justin Ndikuma kuweza kuiona ile, na wana Mbogo maji, shuti lile ambapo aliangalia tu akaweka ule mpira vizuri mara baada ya kuwachekecha walinzi wa timu ya Mtibwa. Aliwapindua mithili ya mtu ambaye anakanda kanda unga wa ngano tayari kwa kutengeneza chapati. Anaiweka tena vizuri Nasro Kapama, jaribu kupita, anaitengeneza tena Juma Nyangi, inakwenda katika nafasi nzuri, wanaweka mpira ule ndani ya nyavu. Kassim Shaban mgaagaa na upwa huwa hali wali mkavu, na hesabu zake zimekwenda kama alivyopanga. Mtibwa alitengeneza kandanda moja safi na kumwacha kwenye nafasi nzuri ya kufunga Kassim Shaban kwa utulivu na uhakika kuweka ule mpira ndani ya nyavu. Mtibwa anapata bao moja. Katika dirisha dogo la usajili amempisha Joseph Mahundi. Haya, katika kuimarisha zaidi ile safu ya ushambuliaji, na wekwa ndani kule, bao la kusawazisha mapema kabisa Charles, mapema kabisa Mtibwa amekuja na kasi mpya, kitu ambacho pengine ni Zuberi Katwila aliwaeleza vijana wake. Mtibwa wanakataa kushikwa shati na mpita njia na wasirushe ngumi wakiwa nyumbani. Ilikuwa ni moja kati ya nafasi nzuri kabisa ambayo Juma Liuzio, hawa wote wamecheza pamoja, mbinu zao za ufundishaji pia zinafanana, ingawa kiumri. Haya, nafasi nyingine ile inachezwa kule, wanashindwa kuokoa ule mpira. Ihefu wanaandika bao la tatu. Ni nafasi ile ambayo pengine safu ya ulinzi ya timu ya Mtibwa itabidi ijilaumu. Elvis Rupia anakwenda kwa kiki, mpira ule unakwenda ndani ya nyavu za timu ya Mtibwa. Ni mpira ambao mlinda mlango Ndikuma na alitoka bila hesabu pale langoni. Lakini ilikuwa ni fursa kwa mlinzi wa mwisho wa timu ya Mtibwa ambaye alibaki vizuri katika eneo lake la ulinzi, lakini akashindwa kuiondosha ile ngoma na kuwafanya Ihefu kuandika bao la tatu, bao ambalo pengine kwa namna moja ama nyingine linatokana na juhudi binafsi za Elvis Rupia.